If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba shuhuda za moja kwa moja zitasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
This is probably the hardest thing to do.
Hiki huenda ndicho kitu kigumu zaidi kufanya.
Am I my brother's keeper?
Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Our guide text.
Fungu letu kiongozi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Let's just go through this Elijah experience.
Hebu twende katika uzoefu wa Eliya.
Elijah the Tishbite said unto Ahab, as the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, but according to my word.
Basi Eliya Mtishbi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Wafalme wa Kwanza 17 aya 5.
And then she writes, among the mountains of Gilead, east of the Jordan, there dwelt in the days of Ahab a man of faith and prayer.
Kisha akaondoka kuelekea upande wa mashariki, akajificha karibu na Yordan katika vilima vya Gileadi, akakaa huko katika siku za Ahabu, mtu wa imani na maombi.
Now remember that he is a type. There's an antitypical Elijah, isn't there?
Sasa kumbuka kuwa yeye ni kiwakilishi. Kuna Eliya mwingine halisi, si ndivyo?
So this gives us an idea.
Kwa hiyo hili linapata wazo zaidi.
Yeah. He wasn't part of general society.
Hakuwa sehemu ya jamii nzima,
He was separate.
alikuwa amejitenga.
He lived there amongst the mountains of Gilead, east of the Jordan, a man of faith and prayer,
Aliishi huko katika vilima vya Gileadi mashariki mwa Yordan, mtu wa imani na maombi,
fearless ministry, fearless.
mtu asiyeogopa chochote, asiyeogopa kitu, ambaye huduma yake ilikuwa kutokomeza uasi uliosambaa ndani ya Israeli.
He was destined to check the rapid spread of apostasy in Israel. Nice job, eh?
Kazi njema, si ndio?
Nope.
Hapana, haikuwa kazi rahisi.
Not the nicest of jobs. Removed from any city of renown,
Aliondolewa katika mji wenye sifa na hakuchukua sehemu ya maana maishani.
occupying no high station in life. Elijah the Tishbite nevertheless entered upon his mission confident in God's purpose to prepare the way before him and to give him abundant success.
Eliya hata hivyo aliingia katika utume wake kwa ujasiri katika kusudi la Mungu kuandaa njia kwa ajili yake na kumpatia mafanikio tele.
The word of faith and power was upon his lips.
Maneno ya imani na nguvu yalikuwa kinywani mwake.
And this is what we all must be like, because we're all antitypical Elijah.
Na hivi ndivyo wote tunapaswa kuwa, kwa sababu sisi ndiyo akina Eliya wa leo.
His whole life was devoted to the work of reform.
Maisha yake yote yalikuwa kwa ajili ya kazi ya matengenezo.
His was the voice of one crying in the wilderness to rebuke sin, press back the tide of evil.
Sauti yake ilikuwa ya yule aliaye nyikani, kukemea dhambi na kuzuia mawimbi ya uovu.
And while he came to the people as a reprover of sin, his message offered the balm of Gilead.
Na alikuja kwa watu kama muonyaji wa dhambi. Ujumbe wake ulitoa zeri ya Gileadi.
He lived there amongst the mountains of Gilead.
Aliishi katika vilima vya Gileadi.
To the sin-sick souls of all who desired to be healed.
Zeri kwa roho zilizoharibiwa na dhambi, kwa wote waliohitaji uponyaji.
That's probably the nicest description I've ever read of the duty of the end-time Elijah.
Hii huenda ni kauli nzuri zaidi ambayo nimewahi kuisoma katika jukumu la Eliya wa wakati wa mwisho.
That's what we have to be like. That's what we've got to take to.
Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya.
And it's not the best job description
Na hiyo sio kazi nzuri kama mtu anavyoweza kuifikiria.
that one can imagine. Genesis 4 verse 9, and the Lord said unto Cain, where is Abel thy brother?
Mwanzo 4 aya 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
And he said, I know not.
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Am I my brother's keeper? What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
The word there is shama, shoma, a Primitive root probably to hedge about, as with thorns.
Neno lililotumika hapa ni shamaa, shoma, Mzizi wake hasa ni uzio, kujikinga na miiba, kulinda, kutunza, kuhudumia, kuwa mwangalifu, tahadhari, kuzingatia, kutunza, kuangalia kwa ukaribu sana, kuchunguza, kuhifadhi, kutazama, kuokoa, kuhakiki,
That is to guard, protect, attend, beware, be circumspect, take heed, keep watch, look narrowly, observe, preserve, preserve, regard, reserve, save, self, sure, wait, watch.
kungojea.
That's heavy.
Hii ni nzito sana.
That's a big job description.
Haya ni maelekezo makubwa sana ya kazi.
Keep.
Tunza.
That's a mighty job description.
Kwa kweli ni majukumu mazito sana.
Am I my brother's keeper?
Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Well, church is one body.
Vema, kanisa ni mwili mmoja.
In the second epistle to the Corinthians, writing to the Gentile Christians, Paul says, and what agreement has the temple of God with idols?
Katika waraka wa pili wa Wakorinto, akiwaandikia Wakristo wa mataifa, Paulo anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
For ye are the temple of the living God.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
As God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
So this church
Kwa hiyo kanisa hili ni hekalu la Mungu aliye hai.
is the temple of the living God. It's not a temple of stone.
Hili sio hekalu la mawe, ni hekalu la watu.
It's a temple of people. Ephesians 2:13 to 22, but now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ.
Waefeso 2:13 mpaka 22. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
For he is our peace, who has made both one, and has broken down the middle wall of partition between us, having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances, for to make in himself of twain of two one new man, so making peace.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
And that he might reconcile both unto God in one body by the cross, the body of Christ, having slain the enmity thereby, and came and preached peace to you which were afar off and to them that were nigh.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja, mwili wa Kristo, kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Everybody, those who were far off, that were nigh, called into this one body.
Kila mmoja aliyekuwa mbali na aliyekuwa karibu anaitwa katika mwili huu mmoja, mwili wa Kristo aliyekufa kwa ajili yao.
Christ died. For through him we both have access by one Spirit unto the Father.
Maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
So here is a conglomerate.
Kwa hiyo hapa kuna mchanganyiko wa watu.
There's no Greek, no Jew, one people coming into this.
Hapa hakuna Myunani, hakuna Myahudi. Watu wote ni wamoja ndani ya mwili huu.
Now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
And are built upon the foundation of the apostles and the prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom all the building fitly framed together groweth unto a holy temple in the Lord, in whom you also are builded together for a habitation of God through the Spirit.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
So the church is special.
Kwa hiyo kanisa hili ni maalum sana.
It's got all these people,
Lina watu hawa wote
and its cornerstone is Christ,
na jiwe lake la pembeni ni Kristo na maskani ya Mungu katika Roho.
and it's a habitation of God through the Spirit. Powerful stuff.
Mambo mazito sana haya.
Acts 15:22, then it pleased the apostles and the elders with the whole church to send chosen men of their own company to Antioch with Paul and Barnabas, namely Judas, surnamed Barsabas, and Silas, chief men amongst the brethren.
Matendo 15 aya 22. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu, wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao, nao wakawapa barua hii.
And they wrote letters by them after this manner. The apostles and the elders and the brethren sent greetings unto the brethren which are of the Gentiles in Antioch and Syria and Cilicia.
Mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio wa mataifa, tunawasalimu.
What does it say there?
Inasema nini hii?
I'm such a troubler of Israel.
Wengi wanasema kwamba mimi ni mtaabishaji wa Israeli, lakini hilo ni toleo la King James.
That's the King James Version. Now, who's the church here?
Sasa kanisa ni nani hapa?
This is important stuff.
Haya ni mambo muhimu sana.
We've got to be very sure who's the church.
Tunapaswa kuwa na uhakika kuwa kanisa ni nani.
Then it pleased the apostles and the elders.
Basi ikawapendeza mitume na wazee.
What does it say?
Inasema nini hapa? Na kanisa lote kabisa.
With the whole church. Verse 23, and they, who's the they?
Aya ya 23. Nao hao nao ni akina nani?
I want to know who's they.
Sijui hao ni akina nani.
Nao waliandika barua kwa hao mitume na wazee kwa ndugu zetu.
They wrote letters by them after this manner, the apostles and the elders and the brethren.
Kwa hiyo kanisa ni nani?
So who's the church? Everyone in it.
Kila aliyeko humo.
Everyone in it.
Kila mmoja aliyeko humo ni kanisa.
There's a hierarchy, yes.
Kuna ngazi za uongozi ndiyo, lakini linapokuja suala la maamuzi
But when it comes to decisions, it's the whole church.
ni kanisa zima.
The whole church.
Kanisa lote.
Now, theoretically, we have such a structure in the Seventh-day Adventist Church.
Sasa kwa nadharia tunao muundo huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Hakuna fundisho linaloweza kubadilishwa mpaka kwenye mkutano mkuu ambao unafanyika kila baada ya miaka 5 na kila mmoja anapaswa kupiga kura.
No doctrine can be changed until there is a general assembly, takes place once every 5 years, and everybody corporately has to vote.
Sisi hatuna mfumo wa upapa.
We don't have a papacy. We don't have one man to change the life and the doctrines of all the people in the church.
Hatuna mtu mmoja anayeweza kubadilisha imani ya fundisho kwa ajili ya watu wote kanisani.
Other churches, of course, have synods
Makanisa mengine pia yana mikutano ya viongozi wa dini ambapo wanakuwa na mitume na wazee, kisha wengine wote wanafukuzwa nje.
where they have their apostles and the elders, and the others are all kicked out, so that's not the church. They have a few people deciding for many.
Kwa hiyo ni watu wachache ambao wanaamua kwa ajili ya wengi.
This is the And they wrote letters by them after this manner, the apostles and the elders and the brethren
Nao wakaandika barua kwenda kwa wazee, wachungaji na ndugu zao, wakatuma salamu.
sent greetings. Pleased the apostles and the elders with the whole church to send.
Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu.
We are one corporate body of Christ.
Sisi ni mwili mmoja, mwili wa Kristo.
Now, these texts can't please the hierarchy.
Na aya hii haiwezi kuupendeza mfumo wa kanisa Katoliki.
So if you take the NIV,
Kwa hiyo ukichukua toleo la New International linasomeka hivi: walituma barua hizi kwa mitume na wazee.
then it reads, with them they sent the following letters, the apostles and elders, comma, and your brothers to the Gentile believers in Antioch, Syria, and Cilicia.
Unaweka mkato pale. Na kwa ndugu waumini walioko huko Antiokia, Sham na Kilikia.
Ah!
Kwa hiyo hapo wametenganisha tayari, kuna kundi la wasomi, viongozi wakuu wa kanisa, halafu kuna hawa ndugu wa kawaida wasio na vyeo kanisani.
So they've separated an elite group of ecclesia. If you go to the Good News Bible, they sent the following letters by them.
Na ukienda kwenye toleo la Habari Njema, wakatuma barua hii kwao.
Gone. Everything's gone.
Wao kila kitu kimeondoka.
So you go from a whole church
Kwa hiyo unaenda kutoka kwenye kanisa zima mpaka kufika kwa viongozi kadhaa, na wengine wote waliobaki si kitu, hawana maamuzi yoyote.
to a couple of leaders, and the rest is nothing, to absolutely nothing. Well, as for me personally, I like this.
Vema, kwa upande wangu mimi naipenda aya ile ya kwanza, na nafikiri muundo wa Mungu umejikita hapo.
And I think God's structure is based on that. Now, this church, which consists of the apostles, elders, the whole church,
Sasa kanisa hili linalojumuisha mitume na wazee na kanisa zima lina watu wa pekee sana.
are a peculiar people. They're a special.
Hawa ni watu maalum sana.
They're a holy people.
Lina watu watakatifu.
They're a strange people.
Lina watu wasio wa kawaida.
They're odd.
Lina watu wa ajabu sana.
You must agree they're odd, right?
Mnaweza msikubali kama kuna watu hawa, si ndivyo?
They're set apart.
Hawa wametengwa.
Deuteronomy 14:2. For thou art a holy people unto the Lord thy God, and the Lord has chosen thee to be a peculiar people unto himself.
Kumbukumbu la Torati 14 aya ya 2, kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake wa pekee. Na imetokea kuwa hili neno wa pekee katika Kiingereza lina maana mbili, lakini linakaa vizuri sana hapa, si ndivyo?
It's just coincidence that in the English, this word peculiar has this double connotation. But it fits like a hat, doesn't it? Unto himself above all the nations that are upon the earth.
Ni watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
And the Lord has avouched thee this day to be his peculiar,
Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa lililotengwa liwe lake yeye, kama alivyoahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake.
as he hath promised thee, and that thou shouldst keep all his commandments. That makes us peculiar, makes us odd, makes us strange.
Hilo ndilo linalotufanya tuwe wa pekee, linatufanya tuwe wa ajabu, tuwe watu wasio wa kawaida.
I don't know how you can fit that square peg into an ecumenical round hole.
Sijui namna tunavyoweza kuenea katika shimo hilo la mduara la umoja wa makanisa.
It just doesn't fit.
Kiufupi, hatuwezi kuenea.
If you will obey my voice indeed and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
unto me above all people, for all the earth mine. Here's a special people.
Hawa ni watu maalum. Licha ya kuwa wana matatizo yote hayo,
Consists of all of these factions. The walls of separation have been taken down.
ukuta wa utengano umedondoshwa chini, lakini bado ni hazina maalum ya Mungu.
They're God's special treasure. Psalms 135 verse 4, for the Lord has chosen Jacob unto himself and Israel for his peculiar treasure.
Zaburi 135:4, kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa, hazina ya pekee. Hili ni kundi la pekee katika sayari hii, na ni watu wake maalum sana.
He's this odd little group on the planet, and they are his special people.
Titus 2:14, he gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous.
Tito 2 aya 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
A chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, peculiar.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Why? So that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Isn't that a nice description of the church?
Je, hayo sio maelezo mazuri sana kuhusu kanisa?
This is how God sees.
Hivi ndivyo Mungu anavyoliona kanisa lake.
He sees this as,
Analiona kama alivyomuona mke wa Ibrahimu
he sees it like, how shall I say, the wife of Abraham. Stunning.
akiwa amesimama mbele ya macho ya Farao
Pharaoh's eyes were going boing, knee buckling in beauty.
na akiwa na ule muonekano mzuri wa kuvutia.
That's how he sees her.
Hivyo ndivyo alivyomuona.
She wasn't perfect.
Hakuwa mkamilifu,
She
hakuwa mwadilifu, lakini alikuwa mzuri.
wasn't totally honest, but she was beautiful. We are as a people to guard ourselves diligently lest we forget the charges of the Lord.
Tunapaswa kujilinda kwa umakini tusije kusahau wajibu wetu kwa Bwana.
There are many dangers that we shall avoid if we keep ourselves a distinct,
Kuna hatari nyingi tunaweza kuziepuka ikiwa tutajiweka katika mazingira ya kujitofautisha na dunia, kujitenga kutoka duniani.
separate from the world. Our children are the Lord's heritage to be educated and disciplined, and that most faithfully to obey God and keep all the words of the Lord in obeying his commandments.
Watoto wetu ni urithi wa Bwana. Wanapaswa kufundishwa na kuadibishwa na kuwa waaminifu sana katika kumtii Mungu na maneno yote ya Bwana katika kuzishika amri zake.
Parents are responsible to God for strictly guarding their children in the path of obedience to God.
Wazazi wana wajibu kwa Mungu katika kuwaongoza watoto wao katika njia ya utiifu kwa Mungu.
Here's this weird 9 manuscripts read.
Huu ni wajibu wetu mkuu. Hebu tuwalee katika kanuni hizo.
Let's give them a name. Seventh-day Adventists have been chosen by God as a peculiar people, separate from the world.
Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu kama watu wa pekee waliotengwa na ulimwengu. Wamekatwa kutoka ulimwenguni kwa kutumia ukweli wa upanga wake mkubwa na kuwaleta katika muunganiko wake mwenyewe.
By the great cleaver of truth, he has cut them out from the quarry of the world and brought them into connection with himself. So who are these people?
Kwa hiyo hawa ni watu gani?
The Seventh-day Adventists.
Waadventista wa Sabato. Sio kwa sababu ni wazuri, sio kwa sababu ni wakuu, bali kwa sababu Mungu ni mkuu.
Not because they're the bee's knees, not because they're great, but because God is great. He has made them his representatives and has called them to be ambassadors for him in the last work of salvation.
Amewafanya kuwa wawakilishi wake na amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho ya wokovu. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
This message is for the church. The greatest wealth of truth ever entrusted to mortals, the most solemn and fearful warnings ever sent by God to man have been committed to them to be given to the world.
Utajiri mkubwa wa ukweli kuwahi kupewa mwanadamu. Maonyo ya kutisha ya kuogofya kuwahi kutumwa na Mungu kwa mwanadamu. Yote haya yamewekwa kwao ili wapeleke duniani.
Isn't that an incredible commission?
Je, huu sio utume wa kustaajabisha sana?
Wow.
Wow!
And we want to hide our face in a little bushel and disappear into an ecumenical oblivion?
Na sasa tunataka kuficha nyuso zetu na kutoweka ndani ya upofu wa muungano wa makanisa.
Does that make any sense?
Je, inaleta maana yoyote hii?
And in the accomplishment of this work, our publishing houses are among the most effective agencies.
Na katika kuikamilisha kazi hii, nyumba zetu za uchapishaji ni miongoni mwa mawakala wenye ufanisi sana.
Literature.
Vitabu tuvigawe, vitabu, vitabu, vitabu.
Literature. And a DVD is literature, isn't it?
Na mikanda ya video, nayo ni sehemu ya vitabu pia, si ndivyo?
Yes. Yes, it's literature.
Ndiyo, maneno yake pia yameandikwa kwenye silicon.
It's written on silicon. It's stones crying out,
Ni mawe yanayolia, si ndivyo?
isn't it? And we must teach sound doctrine.
Na tunapaswa kuyafundisha sana mafundisho haya.
Those who have seen the truth and felt its importance, have had an experience in the things of God, are to teach sound doctrine to their children, not gobbledygook.
Wale ambao wamepata ukweli na kuona umuhimu wake katika uzoefu wa mambo ya Mungu wanapaswa kuwafundisha watoto wao mafundisho haya. Sio vitu vya ovyo ovyo tu, mafundisho ya msingi.
Sound doctrine. So if you want to know where to find sound doctrine, you'll find it in the Bible and you'll find it in the Spirit of Prophecy.
Kwa hiyo kama hauelewi wapi unaweza kuyapata mafundisho hayo, utayakuta ndani ya Biblia na roho ya unabii.
That's where you'll find sound doctrine.
Humo ndimo utakuta mafundisho hayo ya msingi sana.
They should make them acquainted with the great pillars of our faith.
Wanapaswa kuwafanya watoto wao kujua nguzo kuu za imani yetu.
The reasons why we are Seventh-day Adventists.
Sababu inayotufanya kuwa Waadventista wa Sabato,
I said right in the beginning, I'm not going to make any bones about it.
nilisema pale mwanzoni, sitarudia kukazia sana.
I'm a Seventh-day Adventist.
Mimi ni Mwadventista wa Sabato, mimi sio Mkristo yeyote tu.
I'm not just any Christian. Why are we called, as were the children of Israel, to be a peculiar people, a holy nation, separate and distinct from the other people on the face of the earth?
Tumeitwa kama walivyokuwa wameitwa wana wa Israeli, kuwa watu wa pekee, taifa takatifu lililotengwa na kujitofautisha na watu wengine wote juu ya uso wa dunia.
These things should be explained to the children in simple language, easy to be understood.
Mambo haya yanapaswa kufafanuliwa kwa watoto katika lugha nzuri inayoeleweka kwa urahisi.
Do we still do that as a church? Whew.
Na wanapokuwa masomo hayo yaliyopandikizwa kwao yataendelea kufaa katika uelewa wao wote, na kadri unavyoongezeka uelewa wao mpaka misingi ya ukweli itakaposimikwa na kuwa imara zaidi yenye kina kikubwa. Kama tungekuwa tumefanya hivi kwa mwendelezo, kanisa hili lingekuwa na nguvu kubwa ajabu. Sisi ni watu tunaotazamwa kuwa wa pekee. Bado namkumbuka mke wangu siku ya kwanza tulipoenda kula na Waadventista. Tulienda na watoto wetu na tulikuwepo pale kama saa nzima. Kisha mke wangu akasema ya kuwa tumekaa vya kutosha, tunaweza kuondoka. Nikasema tunaweza kuwaacha watoto, sisi twende. Na tuliwaacha kama masaa 3, ambapo masaa yote matatu waliyatumia kwa kulia. Kisha tukarudi kwa hawa watu wa pekee. Ilikuwa ajabu sana. Ilikuwa kama tuko ndotoni. Msimamo wetu na imani yetu vinatutofautisha kutoka katika madhehebu mengine yote. Kama katika maisha na tabia hatuna utofauti na dunia, watatusonda kidole kwa dhihaka na kusema hawa ni Waadventista wa Sabato, watazame. Tunao watu ambao wanaitunza siku ya saba kwa ajili ya Jumapili. Unyanyapaa huu ambao ungeelekezwa kwa kundi kama hilo umewekwa kwa hao ambao wamedhamiria kuitunza siku ya saba. Ingekuwa bora kiasi gani kama kundi hilo lisingefanya utetezi wowote wa kuitii kweli. Hizi kauli ni nzito sana, si ndivyo? Na lengo mahususi la vitabu vyetu, kazi yetu ya uchapishaji ilianzishwa kwa maelekezo ya Mungu, tena chini ya usimamizi maalum. Ilianzishwa ili kukamilisha kusudi maalum. Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu kama watu wa pekee, watu waliotengwa na ulimwengu kwa panga la ukweli mkuu. Hii tuliisoma tayari. Utajiri mkubwa wa ukweli kuwahi kukabidhiwa kwa mwanadamu, maonyo makali ya kutisha kuwahi kutumwa na Mungu kwa mwanadamu, yote yamekabidhiwa juu ya kanisa hili. Nyumba za uchapishaji leo zimebadilika. Leo zinachapisha vitabu mpaka vya Rick Warren. Kwa kweli inatia huzuni. Wapo wengi kanisani ambao mioyo yao iko duniani. Watu wangapi? Wengi sana. Lakini Mungu anawaita hao wanaodai kuwa wanaiamini kweli kuinuka juu ya mitazamo ya sasa ya makanisa maarufu ya leo. Kuko wapi kujikana? Kuko wapi kuubeba msalaba kama Kristo alivyosema kuwa ni sifa ya wafuasi wake? Sababu inayotufanya tuwe na mvuto kidogo kwa watu wasioamini na wengine wote ni kwa sababu tumeonyesha tofauti ndogo sana katika matendo yetu ukilinganisha na wale wote walioko duniani. Tumekuwa kama wao. Wazazi wanapaswa kuamka na kuzisafisha njia zao kwa kuishi ukweli katika nyumba zao. Tunapofikia kiwango ambacho Bwana anatutaka tufikie, naipenda hii. Walimwengu watatuchukulia Waadventista wa Sabato kama watu wa ajabu, watu wenye msimamo uliopita kiasi, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika, lakini pia na kwa wanadamu. Kwa watu unaonekana wa ajabu, mwenye msimamo uliopitiliza, na tusipokuwa hivyo kutakuwa kuna tatizo mahali fulani. Sio kwa dunia, bali kwetu. Mkombozi wa ulimwengu haamuru uzoefu wa utendaji katika masuala ya kidini nje na kanisa lake lenye muundo maalum. Sasa tunaingia katika matatizo. Kanisa hili ndilo Mungu analotaka tupate uzoefu wa uongozi wake katika nguzo ya wingu na moto ndani ya kanisa hili. Wengi wanafikiri kwamba wanawajibika kwa Kristo pekee katika uzoefu wao na nuru, kwa hiyo wanataka kutumikia kichwa kisicho na mwili. Wafanye hivyo bila kuwa kwenye mfumo unaotambulika wa wafuasi hapa duniani. Lakini katika historia ya uongofu wa Sauli, kanuni muhimu zimetolewa ambazo tunapaswa kuzitunza mawazoni. Aliletwa moja kwa moja katika uwepo wa Kristo.
Alikuwa ndiye ambaye Kristo amemkusudia kwa kazi kubwa zaidi, yeye ambaye angekuwa chombo kiteule kwa ajili yake, lakini bado hakumpatia masomo ya kweli zake.
The one who was to be a chosen vessel unto him, yet he did not personally impart to him the lessons of truth. He arrested his course, convicted him, and asked him, "What wilt thou have me?"
Alisimamisha safari yake na kumsadikisha. Na Sauli alipouliza swali, unataka nifanye nini?
The Savior placed him in connection with the church and let them direct him what to do.
Mwokozi alimuunganisha na kanisa lake
I'm a Seventh-day Christian.
na kuwataka wamuongoze cha kufanya.
I'm part of the Seventh-day Adventist Church.
Mimi ni Mkristo Mwadventista wa Sabato.
I cannot work independently of my church.
Mimi ni sehemu ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
There are many in the church who drive me nuts.
Siwezi kufanya kazi kwa kujitegemea nje na kanisa. Kuna wengi kanisani wanaonishambulia sana,
But this is his church, and I will work in his church. They have a startling message.
lakini hili ni kanisa lake na nitafanya kazi ndani ya kanisa hili mpaka mwisho.
As John prepared the way for the first, so we are to prepare the way for the second advent of Jesus.
Kuna jumbe za kustajabisha.
We must exalt the Sabbath.
Kama Yohana alivyoandaa njia ya ujio wa Yesu wa kwanza, tunapaswa pia kuandaa njia ya ujio wa Yesu mara ya pili.
We must say obedience to all his commandments.
Tunapaswa kuiinua Sabato.
Constrained by the love of Christ, they are to cooperate with him in building up the old waste places, raising up the foundations of many generations.
Tunapaswa kutangaza utiifu kwa amri za Mungu ndani ya upendo wa Kristo. Tunapaswa kushirikiana naye katika kujenga mapito ya kale yaliyochakaa, tuinue misingi ya vizazi vingi.
We've got to say, this is where you went wrong, guys. Reformed churches, look where you've been and look where you are.
Tunapaswa kusema hapa ndipo tulipokosea.
Come on, let's repair the breach.
Kanisa la awali tuko mbali nalo sana leo. Hebu njooni tulirekebishe daraja tena, kurejesha mapito ya zamani na kudumu humo.
Restorers of paths to dwell in. Through the testimony of the Sabbath, the fourth commandment is to stand as a witness, a constant reminder of God to attract notice and arouse investigation that shall direct the minds of men to their Creator.
Kupitia ushuhuda wao, Sabato ya amri ya nne inapaswa kusimama kama ushahidi, ukumbusho wa kudumu wa Mungu wa kuvutia na tangazo la kuamsha upelelezi ambao utazielekeza akili za watu kwa muumbaji wao.
They are to herald the three angels' messages. There's no other church on this planet that does that.
Wanapaswa kuhubiri jumbe za malaika watatu. Hakuna kanisa lingine lenye jukumu kama hili katika sayari hii.
Let it never be forgotten that these institutions are to cooperate with the ministry of the delegates of heaven.
Hebu isije kusahaulika ya kuwa taasisi hizi zinapaswa kushirikiana na huduma za wajumbe wa mbinguni.
They are among the agencies presented by the angels flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel.
Wao ni miongoni mwa mawakala waliowakilishwa na malaika aliyeruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Hour of his judgment has come.
Saa ya hukumu yake imekuja.
It's our job. We've got to emphasize special truths.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuhimiza kweli maalum.
We are under obligation to declare faithfully the whole counsel.
Tuko chini ya wajibu wa kutangaza kwa uaminifu mashauri yote ya Mungu.
There's no patchwork
Na hii siyo kazi rahisi.
here.
Hapa hatupaswi kamwe kuzichukulia kwa wepesi jumbe maalum ambazo zimetutenga na ulimwengu na kutufanya vile tulivyo leo.
We are not to make less prominent the special truths that have separated us from the world and made us what we are.
Je, kuna kawaida ya kufanya hivi leo?
Is there a tendency to do that today? To make them less prominent?
Kuzipunguzia nguvu jumbe hizi?
No, no, no. We are to make them prominent, for they are fraught with eternal interest.
Hapana, hapana, hatupaswi kufanya hivi. Tunapaswa kuzifanya ziwe maarufu sana kwa sababu zina hatima ya umilele.
God has given us light in regard to the things that are now taking place in the last remnant of time.
Mungu ametupatia nuru kuhusiana na mambo yanayofanyika sasa katika wakati uliosalia.
And with pen and voice,
Na kwa kalamu na sauti tunapaswa kuutangaza ukweli kwa dunia, sio kwa uzembe wala kwa mazoea, bali kwa uwepo wa Roho na nguvu ya Mungu.
we are to proclaim the truth to the world, not in a tame, spiritless way, but in the demonstration of the Spirit and the power of God. Go. That's your job.
Hii ndiyo kazi yetu sisi Waadventista wa Sabato.
That's the Seventh-day Adventist Church. And then it says in 1 Peter 2 verse 17, honor all men.
Na katika Petro wa kwanza 2:17 anasema, waheshimuni watu wote. Hii inamaanisha kuwa napaswa kuonesha heshima kwa watu wote juu ya sayari hii,
That means I must show the necessary honor all people on the planet, including leaders, apostate or not, Herods, who killed people, Agrippas, you name it, we've got them all.
wakiwemo viongozi, wawe wameasi au sio, wawe makahaba, wawepo wauaji, wapiganaji, wataje wote wote.
Paul was straight, told them their sins, but he was courteous.
Paulo aliwaeleza dhambi zao moja kwa moja, lakini alikuwa na adabu.
And then this word, love the brotherhood.
Kisha kuna hili neno pia hapa, wapendeni ndugu,
Fear God,
mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
honor the king. And whenever the Bible talks about love for the brethren, always uses the word agapeo.
Na popote pale Biblia inapozungumzia upendo kwa ndugu, inatumia neno agape,
Agape love.
upendo wa agape.
Shoo. If it wasn't that word, dead meat.
Kama lisingekuwa neno hilo, tungekuwa maiti.
Because this is the selfless love that God alone can impart.
Kwa sababu huu ni upendo usio na ubinafsi ambao ni Mungu pekee anayeweza kuutoa.
It's not the, oh, how I love you, church, flex, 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 love.
Haya siyo yale maneno ambayo huwa tunaambizana, tunapendana, tunasifiana.
Thank you for that. This is a higher love.
Huu ni upendo mkuu.
If it said something else there, we'd be in trouble.
Kama isingekuwa hivyo, tungekuwa kwenye matatizo makubwa zaidi.
Love the brotherhood. Fear God.
Wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
Honor the king. For whoever shall do the will of the Father in heaven, the same is my brother and sister and mother.
Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
So God has called the people to do the will of the Father in heaven.
Kwa hiyo Mungu anawaita watu kuyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni.
He's called them Seventh-day Adventists because the name is a rebuke to the world.
Amewaita Waadventista wa Sabato kwa sababu jina lao ni kemeo kwa ulimwengu.
And if they do the will, that's your brother, your sister, your mother.
Naye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu ndiye kaka, dada na mama yangu.
We know what sin is.
Tunaelewa kuwa dhambi ni uasi wa sheria, na tukikaa ndani yake hatutendi dhambi.
It's the transgression of the law. And if we abide in him, we sin not. Galatians, as we therefore have opportunity, let us do good unto all men.
Wagalatia 6 aya ya 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema.
And then that little word there, especially unto them of the household of the faith.
Kisha kuna hili neno hapa, na hasa jamaa ya waaminio.
Where is our first obligation?
Jukumu letu la kwanza liko wapi?
Here.
Liko hapa.
Here. There's a tendency in the world today to make the first obligation there, out there.
Liko hapa, jamaa ya waaminio. Kuna tabia iliyoko duniani leo ya kuweka jukumu la kwanza huko mbali, huko nje.
I have to preach the message out there.
Napaswa kuihubiri Injili huko, lakini wajibu wangu wa kwanza umefungwa ndani ya kanisa hili.
But my obligations are strictly tied to my church. Now, this church consists of individuals.
Sasa kanisa hili linajumuisha watu binafsi, ambapo watu wote hawa sio maroboti.
We're all individuals. We're not robots. So we being many are one body in Christ, and every one member one of another.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila kimoja kwa mwenzake.
Romans 12 verse 5.
Warumi 12 aya ya 5.
We're one, but we're individual.
Sisi ni wamoja, lakini tuko mmoja mmoja.
1 John 2 verse 9, he that says he is in the light and hateth his brother is in darkness even until now.
Yohana wa kwanza 2:9, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
He that loveth his brother abideth in the light, and there is none occasion of stumbling in him.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
But he that hateth his brother is in darkness and walketh in darkness, and knoweth not whither he goeth, because that darkness hath blinded his eyes.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho.
I have to love these brethren.
Ninapaswa kuwapenda hawa ndugu zangu.
That's hard.
Na hilo ni jambo gumu sana. Kama nilivyowaambia kabla, ni rahisi kuupenda ukweli.
As I've said before, it's easy to love the truth.
Ni rahisi kumpenda Yesu.
It's easy to love Jesus.
Ni rahisi sana kusimamia ukweli mpaka kifo.
It's easy to stand for the truth until I die. Chop me up, Lord, for the truth.
Nikateni kichwa changu kwa ajili ya ukweli.
But love the brethren.
Lakini upendo kwa ndugu si jambo la kawaida, ni jambo zito sana.
Can't give me something else, please. Anything but that.
Naweza kufanya mengine, lakini hilo, ndugu, wapende ndugu zako.
The brethren. Love the brethren. 1 John 3, 10 to 18.
Yohana wa kwanza 3:10 mpaka 18, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
And this the children of God are manifest, and the children of the devil.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Whosoever does not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Wow, this must be important.
Kwa nini hili ni muhimu?
This is the ultimate test.
Kwa sababu hili ni jaribio la juu zaidi.
Love the brethren.
Mpende ndugu yako.
For this is the message that we heard from the beginning, that we should love one another.
Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini aliyekuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake.
Not as Cain, who was of that wicked one and slew his brother, and wherefore slew him? Because his own works were evil and his brothers were righteous.
Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
It's been like that all along.
Hali imekuwa hivyo siku zote.
Marvel not, my brethren, if the world hate you.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
We know that we have passed from death unto life, because we love the brethren.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu.
He that loveth not his brother abideth in death.
Yeye asiyependa akaa katika mauti.
This is a life and death story.
Hiki ni kisa cha uzima na mauti.
This is not just anything.
Hiki sio kisa cha kawaida.
This is serious.
Hili ni swala nyeti sana.
You love me?
Je, unanipenda?
Says Jesus.
Yesu anauliza.
You really love me?
Je, unanipenda kweli? Ndiyo Bwana, nakupenda.
Yes, Lord, I love you. Come, let's check it out.
Chunga kondoo zangu, uwalinde ndugu zako.
I'll check you with the brethren.
Hilo ni gumu, si ndio?
That's tough, eh? Ooh. Whosoever hateth his brother is a murderer.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Wow.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake.
And you know that no murderer has eternal life abiding in him. If you don't love the brethren,
Usipompenda ndugu yako,
you don't have eternal life.
hauna uzima wa milele.
Hereby perceive we the love of God, because he laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for the brethren.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
But whoso has the world's good and sees his brother have need and shutteth up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him?
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma yake, je, upendo wake kwa Mungu wakaaje ndani yake mtu huyo?
My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in
Watoto wadogo, msipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
1 John 4, 20 to 21.
Yohana wa kwanza 4 aya 20 mpaka 21.
If a man say, I love God, and hateth his brother, he is a liar.
Mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo.
For he that loveth not his brother, whom he has seen, how can he love God whom he has not seen?
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
In this commandment have we from him, that he who loveth God love his brother also.
Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Ultimate test of the true nature of our relationship with Christ.
Jaribio la juu zaidi la uhusiano wetu wa kweli na Kristo.
Whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God, and everyone that loveth him, that begat loveth him also that is begotten of him.
Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
But this we know, that we love the children of God when we love God and keep his commandments.
Na katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. Whoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
For as the body is one and has many members, and all the members of that one body being many are one body, so also is Christ.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
You can't love Christ
Huwezi kumpenda Kristo halafu usiupende mwili wake.
without loving his body. You have to have them both. But Lord, the body is so unlovable.
Lazima uwe navyo vyote. Lakini kwa nini unadhani mwili haufai kupendwa?
What do I do with your unlovable body? While you were yet a sinner,
Unafanyaje unapojisikia kutoupenda mwili wako?
I died.
Ulipokuwa ungali mwenye dhambi, nilikufa kwa ajili yako.
And you want to despise the brethren?
Na sasa unataka kuwadharau ndugu zako?
We must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he has done, whether it be good or bad.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
So we're all these individuals,
Kwa hiyo sisi ndio watu hasa, na kila mmoja ana utofauti wake, na hiyo haiondoi umoja wetu.
and we have our individuality, and that does not negate our corporateness. We're corporate.
Wote tunashirikiana. Warumi 14 aya ya 10.
Romans 4:10, why dost thou judge thy brother?
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Or why dost thou set at naught thy brother?
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
For we shall all stand before the judgment seat of Christ. This is the ultimate test.
Hili ni jaribio la juu sana.
Thousands,
Maelfu kwa maelfu watapotea kwa sababu hawana upendo kwa ndugu.
thousands will be lost because they don't love the brethren. And thousands will never come into the unity with Christ's church because they despise the brethren.
Na maelfu hawataingia katika umoja na kanisa la Kristo kwa sababu wanawadharau ndugu zao.
I'm not going to join that group.
Sitaki kujiunga na kundi hilo.
Don't we hear that all the time?
Huwa mnayasikia maneno hayo?
I don't want to be a member of the church.
Sitaki kuwa mshiriki wa kanisa hilo.
They're weird.
Wanaogopesha.
They're supposed to be weird so that you can learn to love.
Wanapaswa kuogopesha ili kusudi ujifunze kuwapenda.
Christ recognized no distinction.
Kristo hakuweka utofauti.
Christ recognized no distinction of nationality, rank, or creed.
Kristo hakuwatofautisha watu kwa utaifa wao katika imani.
Christ came to break down every wall of partition.
Kristo alikuja kuvunja kila ukuta wa utengano, alikuja kuonesha rehema yake na upendo kama hewa isiyo na mipaka, nuru au maji ya mvua yaliyonyeshea nchi.
He came to show that his gift of mercy and love is as unconfined as the air, the light, or the showers of rain that refresh the earth. The life of Christ established a religion in which there is no caste, a religion by which Jew, Gentile, free, bond are linked in a common brotherhood, equal before God.
Maisha ya Kristo yalianzisha dini isiyo na makundi, dini ambayo Wayahudi na watu wa mataifa walio huru kwa watumwa wote wanaunganishwa katika undugu, wakiwa sawa mbele za Mungu.
Boom, there goes the NIV distinction between the hierarchy and the brethren.
Tuliona ile tafsiri ya kisasa, kulikuwa na utofauti kulingana na vyeo.
No question of policy influenced his movement.
Hakuna sera ya namna hii iliyopewa nafasi kwenye jukumu lake.
He made no difference between neighbors and strangers, friends and enemies.
Hakuweka tofauti yoyote kati ya majirani na wageni, marafiki na wageni.
That which appealed to his heart was a soul thirsting for the Christ.
Moyo wake ulitoa maji ya uzima yaliyokidhi roho zenye kiu.
If ever there was someone
Kama kulikuwa na mtu ambaye
who had reason on occasion to hate the brethren, it was probably me.
alikuwa na sababu ya kuwachukia ndugu zake, huenda nilikuwa mimi. Na kuna wakati niliwachukia baadhi ya ndugu zangu.
And there was a time when I hated some of the brethren.
Hata baadhi ya viongozi wangu niliwachukia.
Even some of the leaders, I hated them. My favorite text was, "Oh, how I hate them that hate thee, O Lord."
Fungu langu kipenzi lilikuwa, je, Bwana nisiwachukie wanaokuchukia?
That was my favorite text.
Hilo lilikuwa fungu langu kipenzi.
I came home once from a mega campaign.
Nilifika nyumbani kutoka kwenye mkutano mkubwa.
I actually had to send home my wife because I think she would have died.
Nilipaswa kumrudisha mke wangu mapema kwa sababu nilikiri kuwa angekufa.
Couldn't stand the attacks anymore.
Asingeweza kustahimili mambo hayo.
She just faded away. I had to send her home on an early plane.
Alikuwa amekinai. Niliamua kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo alipanda ndege alfajiri akaenda mpaka nyumbani.
Change the plane, go home. You won't survive this. And when I came home from that trip, I sat in a chair for 3 months.
Na nilipofika nyumbani kutoka safari, nilikaa kwenye kiti kwa miezi mitatu.
This is not a lie.
Huu sio uongo.
I just stared.
Nilikaa pale.
And got up from that chair and carried on with my life with hate in my heart.
Kisha nikaondoka kwenye kiti hicho, nikaendelea na maisha yangu nikiwa na chuki kubwa moyoni mwangu.
I hated the brethren.
Niliwachukia sana ndugu zangu.
And I had reason to hate the brethren.
Na nilikuwa na sababu ya kuwachukia hao ndugu.
They are not lovable.
Hawapendeki.
You cannot love them, or so I thought.
Huwezi kuwapenda. Ndivyo nilivyofikiri.
And I walked with a hate in my heart for a long, long time for the brethren.
Na nilitembea na chuki hiyo kwa miaka mingi, kipindi kirefu sana.
Years. And wrestled with it.
Nilikuwa na chuki sana na nilikuwa napigana nayo.
That's bad, eh?
Hiyo ni nafuu.
You can't live with it.
Huwezi kuishi nayo na huwezi kuwa mtoto wa Mungu kama una chuki moyoni mwako.
And you can't be a child of God if you have that in your heart. You can't operate.
Huwezi kabisa. Kwa hiyo nilipigana nayo, nikapambana nayo, na siku moja
And I wrestled with it, and I wrestled with it, and I wrestled with it. And one day, I was walking in the mountain
Nilikuwa natembea mlimani
and I sat down and I said, God, I can't live with it.
na nilikaa chini na kusema, Mungu, siwezi kuishi na chuki hii. Tafadhali iondoe.
Take it away.
Iondoe kwangu. Na alifanya hivyo.
He took it away. I don't hate the brethren.
Aliondoa. Na siwachukii tena ndugu zangu, nawapenda.
I love them. I don't like them,
Sipendezwi na tabia zao,
but I love them.
lakini wao nawapenda.
I want them all to be saved.
Natamani wote waokolewe. Na kadri walivyokuwa wabaya, ndivyo tunavyopaswa kuwapenda.
And the worse they are, the more we must love them. Because just think, if they don't change, where they're going.
Kwa sababu fikiria kuwa kama wasipobadilika wataenda wapi?
No hope.
Hakuna tumaini.
Nothing.
Hakuna.
What a privilege to have hope and all these beautiful things God has promised.
Ni upendeleo kiasi gani kuwa na tumaini na mambo yote haya mema ambayo Mungu ametuahidi.
We must love the brethren.
Tunapaswa kuwapenda ndugu zetu, na kadri wanavyokuwa wabaya ndivyo tunavyopaswa kuwapenda zaidi.
And the worse they are, the more we must love them. If we can manage that, we'll be just fine.
Kama tunaweza kustahimili hilo, tutakuwa salama zaidi.
He sought to inspire with hope the roughest and the most unpromising, setting them before them the assurance that they might become blameless and harmless.
Alitaka kuwatia moyo kwa kuwapa tumaini hao watu wakali wasiofaa, kuwawekea uhakika ili waweze kuishi bila lawama wala madhara.
And they're in the church.
Na wako kanisani watu hawa, wako wengi sana wasumbufu,
There are many, the most unpromising and the most pathetic and the most roughest
wakorofi sana na wakali kweli. Wako ndani ya kanisa wote hawa.
are in this church. And many of them are hurt, and many hate the brethren.
Na wengi wana chuki na wengine wanachukiwa.
We have hate for the brethren in this church like you cannot believe.
Tuna chuki kwa ndugu zetu kama vile hatuamini.
One gentle answer, one gentle touch, and their whole life can change.
Jibu moja la upole, mguso mmoja wa upole unabadilisha maisha yote ya mtu.
In the Christian life, we are not assured that we shall be freed from trials, but that that grace will be given us to bear them.
Katika maisha ya Ukristo hatujahakikishiwa kwamba tutakuwa huru dhidi ya majaribu, lakini neema itatupatia uwezo wa kustahimili.
We are individually called to go through temptation and trial, but the object for which they are permitted to come upon us is that we may be perfected in grace and love.
Tumeitwa mmoja mmoja kupitia katika majaribu na mapito magumu, lakini lengo la kuyaruhusu yatupate ni kutukamilisha katika neema na upendo,
That the image of selfishness may disappear and the image of Christ appear in our character.
ili sura ya ubinafsi ipotee na sura ya Kristo itokee katika tabia zetu.
What did Moses do when they treated him shamefully, when they despised his counsel, when they were vindictive, and when the Lord said, step aside, I'll wipe them out for you, and I'll make a nation out of you?
Musa alifanya nini walipomwaibisha, walipoyadharau mashauri yake, walipokuwa wakaidi? Na wakati Bwana aliposema, sogea pembeni, nataka niwafutilie mbali kwa ajili yako, nitakufanyia taifa lingine.
What did he do? Thank God for the relief.
Alifanya nini?
No.
Asante Bwana kwa kuniondolea huu mzigo.
Blot me from the book of life,
Hapana, nifute kwenye kitabu cha uzima ili hawa waweze kuokolewa.
that they may be. Wow.
Wao.
The members of his church will be individually tested.
Washiriki wa kanisa hili watajaribiwa na kuthibitishwa mmoja mmoja.
We shall be individually be called upon to act in building up the cause of God in the earth, in the vindicating God's law, and in lifting up the Savior as the Lamb of God which taketh away the sins of the world.
Tutaitwa kila mmoja kwa nafsi yake kushiriki katika kuijenga kazi ya Mungu duniani kwa kuthibitisha sheria ya Mungu na kumwinua juu Mwokozi kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kila mmoja peke yake ameitwa kanisani, na kila mmoja wetu atapaswa kuuchunguza ukweli kwa ajili yake mwenyewe.
Individually called in the church. And every one of us should investigate the truth for ourselves. We must be totally convinced individually.
Tunapaswa kushawishika wenyewe.
As a people, we are called individually to be students of prophecy.
Tumeitwa mmoja mmoja ili kuwa wanafunzi wa unabii.
You cannot use the church as a crutch.
Huwezi kulitumia kanisa kama gongo lako.
You cannot blame the church for any deficiencies in your education as far as any of these things are concerned.
Huwezi kulilaumu kanisa kwa mapungufu yoyote katika elimu yako au katika kitu chochote kinachohusu roho yako.
The Lord has put into this church everything you need.
Bwana ameweka kila unachokihitaji ndani ya kanisa hili, na ni jukumu letu kila mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi mambo haya.
And it's up to us individually to make sure that we do it right. We must watch with earnestness that we discern any ray of light which God shall present to us.
Na tunapaswa kuomba kwa dhati ili tuweze kutambua miale ya nuru ambayo Mungu ametupatia.
We are to catch the first gleamings of truth, and through prayerful study, clearer light may be obtained, which can be brought before others.
Tunapaswa kuishika mianga ya kweli ya kwanza, na kupitia kuomba na kujifunza nuru ya wazi zaidi itapatikana ambayo inaweza kufikishwa kwa wengine.
We are individuals in the church.
Tuko mmoja mmoja kanisani.
The greatest wisdom, the most essential, is the knowledge of God.
Hekima iliyokuwa kubwa na muhimu zaidi ni ujuzi wa Mungu.
Self sinks into insignificance as it contemplates God and Jesus Christ whom He has sent.
Ubinafsi unazamishwa na kumezwa akili inapomtafakari Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma.
The Bible must be made the foundation for all study.
Biblia inapaswa kufanywa kuwa msingi wa masomo yote. Kila mtu binafsi anapaswa kujifunza kutoka katika kitabu hiki ambacho Mungu ametupatia.
Individually, we must learn from this lesson book what God has given us. We have no excuse.
Hatuna udhuru.
Cannot say, Lord, I'm in the church and the church is pathetic.
Hatuwezi kusema kuwa Bwana, niko ndani ya kanisa lakini kanisa limelala, halijanifundisha chochote, sijapokea nuru yoyote, wachungaji wanafundisha jumbe dhaifu, vilema, na sinzia katika huduma zao, siwezi kuvumilia tena.
Hasn't taught me anything. I've received no light. The pastor preaches weak, lame messages. I fall asleep in his services. I can't stand it anymore. He's not responsible for your spirituality.
Hahusiki na ukuaji wa roho yako.
We are responsible for our own spirituality.
Sisi ndiyo tunahusika na roho zetu.
Don't blame it on the pastor.
Usimlaumu mchungaji wako, usiwalaumu wazee wako.
Don't blame it on the elders. We are responsible.
Wote tunawajibika. Kwa sababu Biblia ni kitabu pekee kinachotuambia tunayopaswa kufanya ili tuweze kuokolewa.
For it is the only book that tells us what we must do in order to be saved. Not only this, but from its strength it may be received for intellect.
Na sio hilo tu, bali pia katika uimara wake kinapaswa kupokelewa kwa ajili ya maarifa.
Many books which education is thought to embrace are misleading, deception, and a delusion.
Vitabu vingi ambavyo elimu yake imekumbatiwa vimekuwa vitabu vinavyopotosha, vyenye mapungufu na madanganyifu mengi.
What is the chaff to the wheat?
Makapi ni nini katika ngano?
Satan is now stirring up the minds of men to furnish to the world literature which is of a cheap, superficial order.
Shetani sasa anachochea akili za watu kukazania vitabu vya kidunia ambavyo ni rahisi, vyenye malengo mabovu.
I walk into these Adventist homes and all this garbage is there and they're reading it.
Huwa napita katika hizi nyumba za uchapishaji za Kiadventista, kuna vitabu vingi sana vya ajabu.
They will accept anything as long as it's not from the spirit of prophecy.
Watapokea kila kitu ili mradi hakitoki katika roho ya unabii. Je, mmeshagundua hilo?
Have you noticed that? When it comes to health, they read everybody.
Linapokuja suala la afya, wanasoma kila kitu.
If somebody gets up in a camp meeting, as they did in Africa recently, prominent people, and they say, you have to eat this, that, and the other to stay alive, everybody moves up their healthy lifestyle and goes along that track.
Kama mtu akitokea katika mkutano wa makambi kama nilivyofanya Afrika ya Kusini hivi karibuni, kisha akasema unapaswa kula namna hii, ule hiki, usile hiki, ili uendelee kuwa na afya njema, kila mmoja atanyenyuka na kutoa mtindo wake wa afya jinsi anavyofanya.
Where do they get it from?
Wanayatoa wapi mambo haya?
Why jump when somebody says jump?
Kwa nini uruke kwa sababu mtu amekwambia ruka?
Read for yourself. What does the spirit of prophecy say?
Soma mwenyewe kile ambacho roho ya unabii inasema.
We wouldn't have to go wrong. We cannot blame the church for our condition.
Hatuhitaji kukosea. Hatuwezi kulilaumu kanisa kwa hali zetu.
After reading these books, the mind lives in an unreal world, and the life, so far as usefulness is concerned, is as barren as a fruitless tree.
Baada ya kusoma vitabu hivi, akili huishi katika ulimwengu usio halisi, na maisha pia katika utendaji kazi wake yanakuwa makame kama mti usio na matunda.
The brain is intoxicated, making it impossible.
Akili inatiwa sumu na kuifanya iwe vigumu kupata fikra za umilele.
And even if the Pope himself hands you books to read,
Na hata kama papa mwenyewe akikupatia vitabu vya kusoma, haina maana kuwa unapaswa kuvisoma.
doesn't mean you have to read them. If your church hands out books and says, this is what we need in this generation, and it comes from the pen of a Freemason, and say, thank you for the book, it's good for heating in the winter.
Kama kanisa lako likikupa vitabu na kusema hivi ndivyo tunapaswa kusoma katika kizazi hiki, na vinatoka katika mikono ya Freemason, utasema asante kwa kitabu hiki, ni kizuri kwa kuleta joto msimu wa baridi.
A mind educated to feed upon trash is unable to see in the Word of God the beauty that is there.
Akili ambayo imeelimishwa kulishwa uchafu haiwezi kuona uzuri uliomo katika neno la Mungu.
It's just a fact.
Na huu ni ukweli.
The more you read this stuff, the more you go astray.
Kadri unavyozidi kuvisoma vitabu hivi, ndivyo unavyozidi kwenda mbali.
This is the richest church in the world. Why not read from the fountain of richness?
Hili ni kanisa tajiri zaidi duniani. Kwa nini usisome kutoka katika kijito cha utajiri?
Love for Jesus and inclination to righteousness are lost, for the mind is built up from that upon which it feeds.
Upendo kwa Kristo na haki yake vinapotea kwa sababu akili hujengwa na kile inachokula. Kwa kuilisha akili vile visa vya kubuni, vya kufikirika.
By feeding the mind upon exciting stories, fiction, and believe you me, those books which are handed out sometimes in our church are nothing other than fiction.
Na niwaambie ukweli, hivyo vitabu vinavyotolewa wakati fulani katika kanisa letu si chochote zaidi ya visa vya kubuni.
They're worse than fiction.
Ni vibaya kuliko hata vile vya kubuni.
They're wood, hey, they're stubborn. He loses all taste for the divine guidebook.
Ni visa vya maigizo yasiyo ya kweli.
And that's our problem.
Msomaji anapoteza radha yote ya kitabu cha mwongozo wa kimbingu.
But don't blame the church.
Na hilo ni tatizo letu.
Don't blame the church. Church is not responsible.
Lakini usililaumu kanisa.
We're responsible for what we read.
Usililaumu kanisa. Kanisa, wewe ndiye unayewajibika kwa kile unachokisoma.
We are not saved as a sect.
Hatuokolewi kama dhehebu.
No denominational name has any virtue to bring us into favor with God.
Hakuna jina la dhehebu lenye hadhi ya kuleta upendeleo mbele za Mungu.
We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ.
Tunaokolewa kama mtu mmoja mmoja, kama waumini katika Bwana Yesu Kristo.
And by grace you are saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God.
Na tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu bali ni karama ya Mungu.
We may have our names recorded on the books of the most spiritual of churches, and yet we may not belong to Christ, and our names may not be written in the Lamb's Book of Life.
Majina yetu yanaweza kuwa katika vitabu vya ushirika katika makanisa yetu, lakini tusiwe miliki ya Kristo, na majina yakawa hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Hii iko wazi kabisa.
Great. He made an infinite sacrifice because it was the only way whereby man could be saved.
Alifanya kafara isiyo na kikomo kwa sababu ndiyo iliyokuwa namna pekee ya kumwokoa mwanadamu.
Those who believe in Christ will reveal it in life and character.
Hao wanaomwamini Kristo wataifunua imani hiyo katika maisha yao na tabia.
By beholding Christ, they will be changed into his image, and Christ will be represented to the world by his followers.
Kwa kumtazama Kristo watabadilishwa kuwa katika sura yake, na Kristo atawasilishwa duniani na wafuasi wake.
If we are the branches of the true vine, precious clusters of rich fruit will appear in the life as the natural result.
Kama sisi ni matawi ya kweli ya mzabibu, matunda ya thamani yatatokea katika maisha kama matokeo ya imani.
We must study these things.
Tunapaswa kusoma mambo haya.
I like this man.
Nampenda mtu huyu.
He's one of my favorite men.
Ni mtu ninayempenda sana.
Yeah. You knock him over, someone else, Melanchthon, will pick him up.
Mnamfahamu mtu huyu? Rafiki yake sana na Melanchthon.
Martin Luther, in his work, The Freedom of the Christian Man, lays down two principles based on 1 Corinthians 9:19.
Martin Luther katika kitabu chake cha Uhuru wa Mkristo aliweka kanuni mbili katika Wakorintho wa kwanza 9 aya ya 19.
Though I be free from all men, yet have I made myself servant unto all, that I might gain the more.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa kwa wote ili nipate watu wengi zaidi.
He said, the Christian is perfectly free, Lord of all, subject to none.
Alisema kwamba kanuni ya kwanza, Mkristo ni mtu ambaye yuko huru, asiye chini ya mtu yeyote yule.
Second principle, the Christian is perfectly dutiful servant to all, subject to all.
Kanuni ya pili, Mkristo ni mtu wa watu wote, aliye chini ya watu wote.
Isn't that gorgeous?
Je, hii si inavutia? Mtu huyu alikuwa na hekima sana.
Man, this man had wisdom. The second principle must rest on the first principle, or else the Christian experience becomes one of slavery.
Kanuni ya pili lazima iwe juu ya kanuni ya kwanza, vinginevyo uzoefu wa Mkristo utakuwa wa utumwa.
In right relationship to each other, the two principles become a blessing.
Lakini zikihusiana moja kwa nyingine, kanuni zote hizi mbili zinafanyika baraka.
And this is what we must learn.
Na hiki ndicho tunachopaswa kujifunza kanisani.
We must not look at the individuals.
Hatupaswi kuwatazama watu, hatupaswi kutazama wanayofanya.
We must not look at what they do. We have to, of course, be watchmen on the walls of Zion.
Tunapaswa kama walinzi wa Sayuni kuzingatia sana yale yahusuyo wokovu.
That has to deal with salvation.
Haijalishi wanachofanya, hiyo haijalishi. Lazima tufikie hatua hiyo, vinginevyo tutakuwa tumepoteza muda.
Doesn't matter what they do. Doesn't matter. We have to get to that point or else we'll go nuts. The work committed to us by the Lord will advance rapidly only when we labor in unity.
Kazi ambayo Bwana ametukabidhi itasonga mbele kwa kasi endapo tutafanya kazi kwa umoja. Ndiyo, kwa umoja kabisa.
Yes, there's one. This is exactly what I believe in consolidation, but Christian unity is not what the world calls consolidation.
Hiki ndicho hasa ninachokiamini katika kuimarishana. Lakini umoja wa Kikristo sio kule kuimarishana kunakotajwa na dunia.
Unity amongst brethren results in consolidation with Christ and with heavenly angels.
Umoja miongoni mwa ndugu hupelekea kuimarishana katika Kristo pamoja na malaika wa mbinguni.
Such consolidation is heavenly.
Uimara huo ni zao la mbinguni.
So there are principles here.
Kwa hiyo kuna kanuni hapa.
Unity doesn't mean that I become lacking in knowledge.
Umoja hauna maana kwamba mimi nazima ufahamu wangu, isipokuwa uimarishaji wa kidunia humuinua mwanadamu.
Consolidation tends to exalt the human. The policy of consolidation, this is all spiritual.
Sera ya kuimarishana, hii ni roho ya unabii inayosema, popote sera hii ambapo inafanyika humuinua mwanadamu katika nafasi ya Mungu.
Wherever pursued, tends to the exaltation of the human in place of the divine. So if you're in an ecumenical movement, that's human.
Kwa hiyo kama uko ndani ya muungano wa makanisa, huo ni ubinadamu.
The divine is gone. You're going to sacrifice him for the sake of unity, isn't it?
Mungu ameondoka. Unamwondoa Mungu kwa minajili ya umoja.
You have to. Those who bear responsibilities in the different institutions look to central authority for guidance and support.
Itakubidi kufanya hivyo kwa sababu ni masharti ya muungano. Hao wanaobeba majukumu katika taasisi mbalimbali wanaomba msaada kwenye mamlaka hii kwa ajili ya ulinzi na uangalizi.
Nonsense. As the sense of personal responsibility is weakened, they lose the highest and most precious of all human experiences, the constant dependence of the soul upon God.
Huu ni ujinga mkubwa. Na kwa sababu wajibu wao umedhoofishwa, wanapoteza uzoefu mkuu tena wa thamani sana wa kibinadamu, utegemezi wao wa kila siku wa roho zao kwa Mungu.
If we constantly say, well, what do they say?
Kama tunaenda kuuliza ambacho huko nje wanasema, basi hatutafanya lolote.
We'll never get anything done. Not realizing their need, they fail to maintain that constant watchfulness of prayer, that constant surrender to God.
Pasipo kutambua uhitaji wao, wanashindwa kudumisha maombi yao ya dhati ambayo yangewafanya wadumu kujisalimisha kwa Mungu.
That's what Ellen White says. The congregation seldom rises above the norms and standards of the pastor.
Hivi ndivyo Ellen White anavyosema, makanisa mara nyingi huinuka juu ya kanuni na viwango vya wachungaji.
Who's the pastor? Is he the example, the be-all and the end-all?
Mchungaji ni nani? Je, yeye ndiye mfano na mwanzo na mwisho?
Or is Jesus the example, the be-end and the all?
Au Kristo ndiye mfano na mwanzo na mwisho?
We have to start looking at ourselves in this church.
Tunapaswa kuanza kujitazama wenyewe ndani ya kanisa hili.
If you will only work in and through the Holy Spirit, you will have a comforter with you all the time.
Kama utafanya kazi kwa kutumiwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na mfariji wa wakati wote.
It does not matter what this one or that one may say.
Haijalishi huyu wala yule anasema nini.
You are not amenable to any man.
Wewe hauwajibiki kwa mtu yeyote, wewe unawajibika kwa Mungu.
You are amenable to God. He has given you your work, and He is making a way for you so that you must work in His name.
Mungu amekupatia kazi ya kufanya na amekuwekea njia ya kukuwezesha kuifanya kazi hiyo kwa jina lake.
We are called individually, notwithstanding frequent counsel to the contrary, men continue to plan for centralization of power by binding of many interests under one
Tumeitwa mmoja mmoja. Licha ya mashauri ya mara kwa mara, lakini watu waliendelea kupanga kwa ajili ya kujimilikisha mamlaka kwa kuyaweka matakwa ya wengi chini ya uongozi wa mmoja.
control freaks.
Kazi hii ilianzia katika ofisi ya Review and Herald.
This work was first started in the Review and Herald office. Things were swayed first in one way, then in another.
Vitu hivi vililetwa kwanza kwa namna moja kisha nyingine.
It was the enemy of our work who prompted the call for the consolidation of the publishing work under one controlling power in Battle Creek.
Alikuwa adui wa kazi aliyesababisha lengo hili la uimarishaji wa kazi ya uchapishaji kuwa chini ya mamlaka moja huko Battle Creek.
That's the principle.
Hii ndiyo kanuni.
The apostles, the elders, the brethren.
Wachungaji, wazee na ndugu.
Then the idea gained favor that the medical missionary work would be greatly advanced if all our medical institutions and other medical missionary interests were bound up under the control of the Medical Missionary Association in Battle Creek.
Kisha wazo lilipata nguvu kwamba kazi ya umishonari wa tiba itasonga mbele kwa nguvu katika taasisi zote za tiba na vituo vingine vya umishonari wa tiba vililetwa pamoja kuwa chini ya chama cha umishonari wa tiba huko Battle Creek.
And so we start institutions which tell you how you must react, how you must believe, and if you believe differently or act differently, boy, boom, you get into trouble.
Kwa hiyo tunaanzisha taasisi zinazotuelekeza jinsi ya kufanya na jinsi ya kuamini, na kama ukiamini tofauti au kufanya tofauti na maelekezo, unaingia katika matatizo makubwa.
I was told that I must lift my voice in warning against this.
Niliambiwa kwamba napaswa kuinua sauti yangu nionye kuhusu jambo hili.
We are not to be under the control of men who would not control themselves and were not willing to be amenable to God.
Hatupaswi kuwa chini ya watu ambao hata wao wenyewe hawawezi kujitawala, tena wasio tayari kuwajibika kwa Mungu.
We were not to be guided by men who want their words to be the controlling power.
Hatuwezi kuchungwa na watu wanaotaka maneno yao yawe sheria.
Who are we responsible to?
Je, tunawajibika kwa nani?
We're responsible to God.
Tunawajibika kwa Mungu.
And yet we must love the brethren.
Na bado tunapaswa kuwapenda pia ndugu zetu.
All right, how are we then corporate?
Vema, sasa tunawezaje kushirikiana katika kundi hili ambalo kila mmoja anafanya mambo yake?
If we're all individuals in this little box doing his own thing.
And Abraham said unto his eldest servant of his house that ruled over all that he had, Put, I pray thee, thy hand under my thigh, and I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites among whom I dwell.
Mwanzo 24:2, Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu katika binti za Wakanani ambao unakaa kati yao. Hiki ni kiwakilishi. Alikuwa anaongelea kuhusu familia ya Mungu.
There is a typology.
Mahusiano yote yako ndani ya familia ya Mungu.
I want you to keep it in the family of God. All relationships are in the family of God.
Na bado ni mtu mmoja mmoja ambaye anahusishwa.
And yet, made individual, yet corporate.
Yakobo aliachwa peke yake. Peke yake. Wokovu ni suala la mtu binafsi.
Jacob was left alone, all by himself. Salvation is an individual thing.
Alipigana na mtu mpaka karibu na kupambazuka.
He wrestled a man with him until the breaking of day, and when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Paja lake. Natakiwa kuwa na somo zima kuhusu hili. Somo moja kuhusu paja, lingine kuhusu mguu.
I must do a whole lecture on thigh. One on feet and one on thigh. And the hollow of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him.
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
And he said, let me go, for the day breaketh.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
And he said, I will not let thee go unless thou bless me.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
And he said unto him, what is thy name?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
And he said, Jacob.
Akasema, Yakobo.
And he said, thy name shall be called no more Jacob, but Israel.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
For as a prince hast thou power with God and men. Powerful.
Hii ni kubwa sana.
Wow.
Wow.
So we have to wrestle with God individually.
Kwa hiyo tunapaswa kupigana na Mungu mtu binafsi.
We have to cling.
Napaswa kupambana.
And if our hip is out of joint,
Na kama paja likiteguka, na paja la mke wangu pia likateguka, vema, hata hivyo Biblia inasema nini?
then it's out of joint. Well, my hip is out of joint. Doesn't the Bible say the two shall be one flesh?
Wawili watakuwa mwili mmoja.
So my hip's out of joint too.
Kwa hiyo paja langu likiteguka na la mke wangu pia likateguka, hiyo ni sawa, nitaridhika Bwana.
Your wife's hip's out of joint, your hip is out of joint. That's fine, Lord. I'm not going to stand next to her when the Lord comes, because that hip's going to come flying out for the replacement part.
Siwezi kukataa Bwana akisimama karibu yangu, kwa sababu hata paja likiteguka atanipatia mbadala.
God said unto Jacob, arise, go up to Bethel, house of God,
Mwanzo 35 aya ya kwanza, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka mpaka Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
and dwell there, and make there an altar unto God that appeared unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake wote waliokuwa pamoja naye.
Then Jacob said unto his household and to all that were with him. We're now going from individual to what?
Sasa tunatoka kwenye mtu binafsi mpaka kwenye nini? Kwenye kundi.
Corporate. Individual experience, individual wrestling with God, and now he's going to the house of God.
Uzoefu binafsi, pambano binafsi na Mungu. Na sasa anaenda katika nyumba ya Mungu.
Isn't it amazing that this was a pagan country, and yet God designed the names of the cities and the dwelling places to fit this typology?
Je, hili halishangazi? Ya kuwa hii ilikuwa nchi ya kipagani, na bado Mungu alikusudia majina ya miji hii na wakazi kutumika katika kiwakilishi.
Isn't that gorgeous?
Je, hili halivutii?
And these are not made-up names, these are literal, real names.
Na hayo sio majina ya kubuni, ni majina halisi kabisa. Majina haya yapo hata leo, mnaweza kuyakuta katika makumbusho ya akiolojia.
They exist. You can find them in the archaeology. Then Jacob said unto his household and all that were with him, put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na watu wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
So when you become a Christian, if you've had this individual experience, suddenly things start to change.
Kwa hiyo punde unapokuwa Mkristo, kama umepata huu uzoefu binafsi, ghafla mambo yako yanaanza kubadilika.
The idols are gone.
Miungu inatoweka,
The mini skirt
nguo fupi zinatoweka,
gets discarded. The revealing things go.
vitu vyote vya kidunia vinaanza kutoweka.
And let us rise and go up to Bethel, house of God, and I will make there an altar unto God.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Ibada ya Kristo, upatanisho.
Worship of Christ, the atonement, who answered me in the day of my distress and was with me in the way I went.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
And they gave unto Jacob all the strange gods
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote, miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao,
that were in their hand, and their earrings,
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
which were in their ears. And Jacob hid them under the oak, which was by.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
So here these people come.
Kwa hiyo watu hawa walikuja.
Now it's like a car wash, right?
Hapa ni kama eneo la kuoshea magari, si ndivyo?
Come in on the one side,
Wakaingia kupitia upande mmoja na wakapitia katika eneo hilo la kuoshwa, na kisha wanatokea upande mwingine, na uchafu wao wote unakuwa umeondoka.
you go through the car wash, but this car wash has a power spray. When you come out, even the coat's gone. Everything's gone. This is peculiar people.
Kila kitu kimeondoka.
The veil.
Hawa ni watu wa pekee.
The color is gone.
Rangi zao walizopaka zile zote zimeondoka, hereni na rangi za midomoni, nguo fupi.
The earrings, lipstick, the mini dress. Here's a totally new people.
Hawa tayari ni watu wapya kabisa.
That's weird.
Ajabu kubwa. Ndivyo wanavyotokea katika upande wa pili.
This is how they come out the other side. And they journeyed, and the terror of God was upon them.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka.
Isn't that incredible upon the cities that were around them?
Je, haikuwa ajabu kwa miji iliyowazunguka?
And they did not pursue after the sons of Jacob.
Wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
God put the fear of God into them.
Bwana aliweka utisho wake ndani yao.
So Jacob came to Luz, which is in the land of Canaan, that is Bethel, and all the people that were with corporate nature.
Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanani, ndio Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Hapa kuna asili ya ushirika.
Built an altar, called the place El Bethel, because there God appeared unto him when he fled from the face of his brother.
Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale Eli Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
Deborah,
Lakini Debora, mlezi wa Rebeka, alifia pale.
Rebecca's nurse. I like the Bible.
Naipenda Biblia.
This is a maid.
Huyu ni mjakazi, ni mjakazi.
A maid. Here is Jacob.
Hapa kuna Yakobo ambaye ndiye mfalme wa familia hii, na hapa kuna mjakazi, binti mjakazi.
He's sort of the king of this family. And here's a maid, a servant girl. And she was buried beneath Bethel under an oak.
Akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Alon Bakuthi.
And the name of it was called Alon Bakut. And God appeared unto Jacob again and came out of Padan Aram and blessed him.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki.
And God said unto him, Thy name is Jacob, thy name shall not be called more Jacob, but Israel shall be thy name.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
And he called his name Israel.
Akamwita jina lake Israeli.
So he went from being a deceiver to being one who wrestled with Incredible.
Kwa hiyo alitoka kuitwa mdanganyifu mpaka kuitwa aliyepigana na Mungu. Ajabu sana.
And from the highest to the lowest,
Na kutoka juu mpaka chini wameunganishwa pamoja katika familia, na pale walimzika Debora.
they are knit together in a family. There they bury Deborah. What does this Alon Bakut mean?
Hili jina Alon Bakuti lina maana gani?
It means oak of weeping.
Linamaanisha mwaloni wa kilio.
So what did the children of God do for a maidservant?
Kwa hiyo watoto wa Mungu walifanya nini kwa huyu mjakazi?
They wept for days when that person died.
Walilia kwa siku 4 mjakazi huyo alipokufa.
I like Wesley's note.
Napenda maelezo ya Wesley.
Wesley writes, there he buried Deborah, Rebecca's nurse.
Wesley anasema huko ndiko walimzika mlezi wa Rebeka.
We have reason to think that Jacob, after he came to Canaan while his family dwelt in Shechem, went himself to visit his father Isaac at Hebron.
Tunapaswa kujiuliza na kufikiri kuwa Yakobo baada ya kufika Kanani, wakati familia yake ilibaki Shekemu, alienda mwenyewe kumtembelea baba yake Isaka huko Hebron.
Rebecca probably was dead, but her old nurse, maid, survived her.
Rebeka huenda angekuwa amekufa, lakini mlezi wake alimuokoa.
And Jacob took her to his family.
Na Yakobo akamchukua kwenye familia yake.
While there at Bethel, she died, and died lamenting.
Walipokuwa Betheli alikufa, na alikufa akiomboleza maombolezo makuu, na mwaloni alimozikwa paliitwa Alon Bakuti, mwaloni wa kilio.
So much lamented that the oak under which she was buried was called Alon Bakut, oak of weeping. How do we love the brethren?
Tunawapendaje ndugu zetu?
Intensely, from the highest to the lowest.
Kwa kina sana, kutoka juu mpaka chini.
Is there not one Father to us all? Has not one God created us?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba sio mmoja?
Why do we act deceitfully each man with his brother?
Basi mbona kila mmoja wetu anamtendea ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu?
Profane the covenant of our fathers? Malachi 2:10.
Malaki 2:10.
The church is the lesson school for relationship.
Kanisa ni shule ya mafunzo kwa ajili ya mahusiano.
Learn it here. If no one is not willing to give up self is fit for heaven, then how do we deal with our differences?
Hakuna anayefaa kwa ajili ya mbingu kama hayuko tayari kuiacha nafsi.
How do we get to the point where we are willing to lay down our lives for the brethren?
Sasa tutashughulikaje na tofauti zetu? Tutafikiaje hatua ya kuweka chini maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu?
That's tough. But I say that whoever is angry with his brother,
Hili ni jambo gumu sana. Mathayo 5:22, basi mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake kwa hasira bila sababu.
without cause. Unless, of course, you have a what?
Vinginevyo uwe na nini?
A new translation.
Tafsiri mpya inasema uwe na sababu.
Man, I don't even understand how people conceive it.
Hata sielewi, sijui watu wanavyolichukulia hilo.
There must be a point to all of this.
Lazima kuna jambo la muhimu hapa.
If the new translations are correct, really now, I'm being dead serious.
Kama tafsiri mpya ziko sahihi, basi ninakufa hakika.
If the new translations are correct, everybody's going to be doomed to hellfire.
Kama tafsiri hizi mpya ziko sahihi, kila mmoja anaenda kupotelea katika moto wa kuzimu.
And I'm not talking about that everlasting hell, but that
Na asiongelei kuzimu kule kwa milele, bali kuangamizwa kwa punde.
instant annihilation.
Hakuna hata mmoja atakayesalimika.
Nobody's going to make it if the new translation is correct. It cannot be correct.
Kama tafsiri mpya ni sahihi, haiwezi kuwa sahihi, kwa sababu inasema kila mtu mwenye hasira na ndugu yake itampasa hukumu.
Because he says everybody who is angry with his brother shall be liable to judgment. Man, everybody's going to be angry with his brother at some stage.
Kila mmoja katika wakati fulani anamchukia ndugu yake.
It says there without a cause.
Inasema pale bila sababu.
And whoever shall say to his brother, Raka fu, shall be liable to the Sanhedrin.
Na mtu akimfyorea ndugu yake itamfaa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
But whoever shall say fool shall be liable to be thrown into the fire of hell. That's powerful stuff.
Mambo haya ni mazito sana.
Therefore, if you offer your gift on the altar and there remember that your brother has anything against you, leave your gift there before the altar and go.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukimkumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako.
First be reconciled to your brother and then come and do what you can. If your brother says to you, get lost, I'm not interested.
Fanya sehemu yako, na kama ndugu yako akikataa kukusikiliza, hilo sio tatizo lako.
That's not your problem. Not your problem.
Sio tatizo lako.
But why do you judge your brother?
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Or also, why do you despise your brother?
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
But Lord, look what he's doing. He's an apostate.
Lakini Bwana, angalia huyu anafanya nini?
Look what he's doing.
Ni muasi huyu, anafanya nini hivi?
I despise him. He's despicable.
Ndiyo maana mimi namdharau, anadharaulika kweli.
Excuse me. How do you know he's not going to repent from that?
Tafadhali, unajuaje kama hata tubu katika jambo hilo?
You might have to live with him forever if you despise him here.
Unawezaje kuishi naye mbinguni?
You're going to despise him in heaven as well?
Sasa ukimdharau hapa, unataka na mbinguni ukamdharau?
For all shall stand before the judgment seat of Christ.
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
That's the Lord's business. It's not my business.
Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu.
We've got to get our attitudes right in this church.
Tunapaswa kuwa na mtazamo sahihi kanisani.
And let us not judge one another anymore, but rather judge this.
Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu.
Do not put a stumbling block or an offense towards his brother.
Mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha mwenzake.
Romans 14:20. The Bible is full of it.
Warumi 14 aya 13. Biblia ina maelezo yote.
And why do you look on the splinter that is in your brother's eye, but you do not consider the beam that is in your own eye?
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii?
I think there are enough beams in my eye to keep me busy forever.
Nafikiri nina maboriti ya kutosha machoni mwangu ambayo ninapaswa kuyaangalia.
Or how will you say to your brother, let me pull the splinter out of your eye, and behold, there's a beam in your own eye?
Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Hypocrite! First get rid of the beam in your eye, and then you will see clearly to see the splinter in your brother's eye.
Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti iliyo katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
If your brother shall trespass against you, go and tell him his fault between you and him alone.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu, akikusikiliza umempata nduguyo.
And if he hears you, you gain your brother. If he doesn't hear you,
Na asipokusikiliza, hapa kuna tatizo kubwa.
take heed to yourself. If your brother trespass against you, rebuke him, and if he repents, forgive him.
Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa, mwonye, akitubu msamehe. Nimsamehe mara ngapi?
How often must I forgive him? Then came Peter to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me?
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
He had a problem with the brethren too, I think.
Nafikiri alikuwa na matatizo na ndugu zake pia.
Till 7 times?
Hata mara 7?
Wishful thinking, eh?
Aliona ametaja idadi kubwa sana. Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
And Jesus said unto him, I say unto thee, until 7 times, but until 70 times 7. Okay, 490 times I have to forgive my brother.
Kwa hiyo hiyo ni mara 490 zote napaswa kumsamehe ndugu yangu.
No,
Hapana,
until the close of probation.
mpaka mwisho wa kufungwa kwa mlango wa rehema.
Because 490, the 70 weeks, was the close of probation for Israel as a nation.
Kwa sababu 490 majuma 70 ulikuwa wakati wa kufungwa kwa rehema kwa Israeli kama taifa.
So I must forgive my brother until the close of probation.
Kwa hiyo napaswa kumsamehe ndugu yangu mpaka mlango wa rehema unapofungwa.
I can't get out of it. Not 7 times, not 490 times.
Siwezi kutosha kusamehe, sio hata mara 490 wala sio mara 7, bali ni tena na tena na tena.
Over and over and over and over again. And the worse the brother is, the more he builds character.
Na kadri anavyozidi kuwa mbaya, ndivyo ambavyo napaswa kuzidi kumsamehe.
And Jesus answered, I tell you not 7 times, but
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
7 times. NIV. Huh. Now, I have a serious problem with that.
Sasa nina tatizo kubwa sana na hili.
I don't know why some scribes don't have a problem with that, but there goes a typology right out of the Bible.
Sijui kwa nini baadhi ya waandishi hawana tatizo hilo, lakini hapo kuna kiwakilishi kikubwa sana.
Would you agree?
Mnakubaliana na mimi?
This is serious.
Hilo ni suala nyeti sana.
I said I wouldn't give a lecture of it, but I didn't say I wouldn't give a lecture.
Nilisema kwamba sitatoa somo hili, lakini sikusema kuwa sitaligusia japo kidogo.
The brethren have to suffer with me too.
Ndugu zangu wanapaswa wanihangaikie pia.
Why should I just suffer with the brethren?
Kwa nini mimi niwahangaikie peke yangu?
Matthew 18, 23, verse 30 to 35.
Mathayo 18 aya ya 23 mpaka 35.
Therefore is the kingdom of heaven likened unto a certain king, which would take account of his servants.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
And when he had begun to reckon, one was brought unto him which owed him 10,000 talents.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja uiwaye talanta 10,000.
But forasmuch as he had not to pay, his Lord commanded him to be sold, and his wife and children and all that he had, and payment to be made.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ikalipwe ile deni.
The servant then fell down and worshipped him, saying, Lord, have patience with me, and I will pay thee.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Then the Lord of that servant was moved with compassion, released him, and forgave him his debt.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
But the same servant went out and found one of his fellow servants who owed him 100 pence.
Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemdai dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema,
Wow. And he laid hands on him and took him by the throat, saying, Pay me that thou owest.
nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
And the fellow servant fell down at his feet and besought him, saying, Have patience with me, and I will pay thee.
Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni.
And he would not, and went and cast him into prison till he should pay his debt. So when his fellow servants saw what was done, they were very sorry and came and told unto their Lord all that was done.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Who's the first servant?
Nani ni mtumwa wa kwanza?
Me.
Ni mimi.
Me.
Ni mimi.
I have no right to eternal life.
Sina haki ya uzima wa milele.
I blew it. And
Mimi nilipewa tu akanisamehe.
How much more must I forgive my brother?
Napaswa kumsamehe ndugu yangu mara ngapi?
The Lord after that he had called him said unto him, O thou wicked servant, I forgave thee all that debt,
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe ile yote ulionisihi,
because thou desirest me.
kwa sababu ulinisihi sana.
Should not thou also have compassion on thy fellow servant, even as I have had pity on thee?
Na wewe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi ambavyo nilikurehemu wewe?
What is a blow here and there compared to what the Lord took from us individually?
Nini tunachopaswa kufanya tukizingatia kile ambacho Bwana alitufanyia? Mmoja mmoja.
It's nothing.
Hatuna haja ya kuchukiana.
Nothing. We must love each other in this church.
Hakuna, tunapaswa kupendana katika kanisa hili.
Make it a life task to love the worst of the brethren
Lifanye kuwa jukumu la maisha yako kumpenda ndugu mbaya zaidi.
the most.
Mbaya zaidi. Kwa sababu ni watoto gani ambao unawaombea zaidi?
For which of your children do you pray?
Ni wale wazuri au ni wale wabaya zaidi?
The best of them or the worst of them? Help me.
Nisaidieni.
Why can't you do the same for the brethren?
Na kwa nini usifanye hivyo hivyo kwa ndugu zako?
Confess your faults one to another
Ungameni makosa yenu mmoja kwa mwingine
and pray one for another that you may be healed.
na kuombeana ili mpate kuponywa.
We've dealt with this text before.
Tulishaliona fungu hili hapo kabla.
Again, the NIV, confess your sins one to another.
Toleo lingine linasema, basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
All seems good. Can't be right.
Hii haiwezi kuwa sawa.
Acknowledge your faults one to another, says the Geneva Bible.
Kirini makosa yenu mmoja kwa mwingine na kuombeana. Hii ni Biblia ya Geneva.
Acknowledge your faults one to another.
Kirini makosa yenu mmoja kwa mwingine.
We have to admit that we have faults.
Tunapaswa kukiri kwamba tuna makosa, kwamba tunakosea.
We have faults. The apostle says, confess your faults one another, pray for one another that you may be healed.
Mtume anasema kirini makosa yenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa.
Confess your sins to God alone. We've dealt with this text in another lecture.
Tubuni dhambi zenu kwa Mungu pekee. Tumekwisha kulishughulikia hilo.
Those who have not humbled their souls before God in acknowledging their guilt have not yet fulfilled the first condition of acceptance.
Wale ambao hawajanyenyekeza roho zao mbele za Mungu kwa kukiri hatia zao bado hawajafikia sharti la kukubaliwa.
Problem is here.
Tatizo liko hapa.
Problem is not there.
Tatizo haliko pale. Na popote tunapokuwa na mgogoro na ndugu zetu, tatizo liko hapa.
Whenever we have conflict with the brethren, the problem is here. Problem is not there.
Tatizo haliko pale.
That's the Lord's problem. This is my problem.
Tatizo sio kwa mwingine, tatizo ni langu mimi.
Confession of sin, whether public or private, should be heartfelt and freely expressed.
Ungamo la dhambi la faragha au la wazi linapaswa kufanyika kwa moyo wa dhati.
And if we are wrong, admit it. We're not perfect.
Kama umemkosea, kiri kosa lako.
Everybody of us makes mistakes.
Wewe sio mkamilifu, kila mmoja wetu anakosea.
Not to be urged from the sinner. It is not to be made in a flippant and careless way or forced from those who have no realizing the abhorrent character of sin.
Mdhambi hapaswi kufanya kwa msisimko wala kwa haraka bila kujali au kwa kulazimishwa na wale wasiojua kwa undani hatari ya tabia ya dhambi.
We have lots of them in the church who don't even know they're doing wrong.
Tunao wengi sana kanisani wasiojua hata kama wanafanya makosa.
How can you force them to admit that something is wrong that they don't perceive to be wrong?
Unawezaje kuwalazimisha kukiri jambo ambalo wao wenyewe hawajakiri kuwa ni makosa?
That's up to the Lord.
Hilo ni juu ya Bwana mwenyewe.
Confession, that is the outpouring of the inmost soul, finds its way to God.
Toba ambayo inamimina nafsi ya ndani kabisa inapata kibali cha Mungu mwenye huruma isiyo na ukomo.
Infinite piety. The Lord is nigh unto them that are of broken heart, and saveth such that are of spirit.
Bwana yu karibu nao waliovunjika mioyo, nao waliopondeka roho huwaokoa.
So what do I do if my brother is really off track
Kwa hiyo nafanya nini mimi ndugu yangu nikimwelekeza kila kitu, nikatumia kila njia zote na kanuni zote za upendo akakataa?
and I've done all of the above and examined myself whether I'm acting according to the principle of love? What do I do?
Nitafanya nini?
I have written to you not to associate intimately with any man called a brother and is either a fornicator or covetous or idolater or a reviler or a drunkard or an extortioner.
Wakorinto wa kwanza 5:11, lakini mambo yote naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
With such do not eat.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Now we command you, brothers, in the name of our Lord Jesus Christ, that you withdraw yourself from every brother who walks disorderly.
Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu.
I don't have to be shlek, shlek, cookie, cookie with everybody who hates everything that is righteousness, but I must love him.
Sipaswi kufuatana na ndugu anayechukia kila kilicho cha haki, lakini ninachopaswa kufanya, napaswa kumpenda.
Yet do not count him as an enemy.
Usimhesabu kama adui yako.
See,
Unaona, hii ni nzuri sana.
puts it in there. Do not count him as an enemy, but admonish him as a brother.
Usimhesabu kama adui, lakini mshauri kama ndugu.
Admonish him.
Mshauri sana.
Tell him, I don't agree with what you're doing.
Mwambie kuwa haukubaliani na anachofanya.
I don't like what you're doing.
Sifurahii kabisa unachokifanya.
Speak not evil one of another, brethren.
Yakobo 4:11, ndugu msisingiziane, amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria au kuihukumu sheria.
He that speaketh evil of his brother and judges his brother speaketh evil of the law and judges the law. But if you judge the law, thou art not a doer of the law, judge.
Lakini ukiihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu.
Leave the judgment to God.
Hukumu mwachie Mungu.
The church is made up of persons of different temperaments, various dispositions.
Kanisa limeundwa na watu wenye huruka mbalimbali, tena wenye tabia tofauti tofauti.
They have come from different denominations.
Wametoka katika madhehebu tofauti, kwa sababu upanga wa kweli umewatenganisha, mmoja hapa mwingine pale, kutoka katika umati mkubwa wa ulimwengu.
The cleaver of truth has separated one here, one there, from a great quarry of the world and the Church of Christ. All these various members must be cemented together by the Spirit of God.
Na ndani ya kanisa la Kristo, washiriki wote hawa wanapaswa kuunganishwa pamoja na Roho wa Mungu.
There must be some glue, right? If the love of Christ is in the hearts of the members of the church, through the abundant grace of Christ, there will be oneness and unity amongst the brethren.
Tunapaswa kuwa na gundi, si ndio? Kama upendo wa Kristo uko ndani ya mioyo ya washiriki wa kanisa, kupitia wingi wa neema ya Kristo kutakuwa na umoja na mshikamano miongoni mwa ndugu.
We must close the door of the heart to every suggestion that shall have the least tendency toward keeping us from harmony.
Tunapaswa kufunga mlango wa moyo dhidi ya mapendekezo yote yatakayotuondolea hii tabia ya mshikamano.
Wow.
Wow.
Selfishness is sin. It grieves away the Spirit of God.
Ubinafsi ni dhambi ambayo inamhuzunisha Roho wa Mungu.
When we cherish unkind thoughts and harbor suspicions against our brethren, we are cutting ourselves off from the channel of God's light and love.
Tunapoendekeza fikra mbaya dhidi ya ndugu zetu, tunajiondoa wenyewe kwenye mfereji wa nuru na upendo wa Mungu.
How many people don't say to me, I'm working with these people, but I'm not going to bring them to the church?
Mnajua ni watu wangapi wananiambia kuwa nafanya kazi na watu hawa lakini siwezi kuwaleta kanisani?
Well, why not? Because the church is horrible, the church is this, the church doesn't teach right, the Sabbath school is a catastrophe, this, that, and the other.
Kwa nini? Kwa sababu kanisa liko katika hatari. Kanisa halifundishi hili na lile, shule ya Sabato ni janga, wanaelezea hili na lile.
I've learned some marvelous lessons in this church, how God works.
Nimejifunza masomo ya pekee sana ndani ya kanisa hili, jinsi Mungu anavyofanya kazi.
My wife and I were talking to a lady, and we said we have this great speaker coming.
Mimi na mke wangu tulikuwa tunaongea na mwanamke mmoja, na tulisema kuwa tulikuwa na mnenaji mkubwa anayekuja.
That was a long time ago. He was a magnificent,
Ni muda mrefu kidogo umepita. Alikuwa mnenaji mkubwa sana, mmoja wa viongozi kutoka jimbo kuu la kanisa, aliyekuwa na uzoefu mkubwa wa visiwani na alikuwa amefikia makabila mengi na kuwaongoa kuwa Waadventista wa Sabato.
one of the GC men who'd been in islands and had experience like you cannot believe, discovered tribes, whole groups becoming Adventists. He was really magnificent.
Alikuwa ni mtu mkubwa sana.
And she said, I will not come to your church if they say one thing about Adventism or the truth or anything.
Na mwanamke huyu akajibu ya kwamba sitakuja kanisani kwenu. Kama nikisema kitu kimoja kuhusu Waadventista au ukweli au kitu chochote, sihitaji chochote isipokuwa tu kuyasikiliza hayo maneno.
I want nothing to do with it. I only want to listen to those talks. Come.
Tukamwambia njoo.
If he says one word, make such a row, I'll make such a noise, I'll get up and I'll walk out and I'll make such a fuss, your whole meeting will be destroyed.
Akasema, na kama nikija nitapiga kelele kwa sauti ya juu, nitanyenyuka na kuzunguka huko na huko na kuzua vurugu na mkutano wote utaharibika.
We said, come.
Tukamwambia njoo.
She came. She sat between me and my wife.
Akaja. Alikaa katikati yangu na mke wangu,
And this guy was lecturing, showing slides and talking.
na huyu mhubiri akaanza kutoa somo. Akaendelea kufundisha, na aliongea kuhusu uzoefu wake wa visiwani na kuhusu watu wa kule na kadhalika.
And he talked only on his experience of the island people and the this and the that and the other. And then suddenly he switched and he started talking about the church, everything.
Ghafla akabadilisha na kuanza kuongea kuhusu kanisa na kila kitu.
And my heart sank.
Na moyo wangu ukaruka, nikamtazama mke wangu, na huyu mgeni wetu alikuwa katikati yetu, na kumbe amekwisha kulala.
And I looked at my wife and she was sitting between us, right? Fast asleep. And this man talked for half an hour on what she didn't want to hear.
Na huyu mtu alitumia nusu saa kwa vitu ambavyo mwanamke huyu hakutaka kuvisikia.
And then he went back into his lecture.
Kisha aliporudi kwenye somo lake, naye akaamka.
She was wide awake. And after the lecture, we asked her, well, what was it like?
Na baada ya somo tulimuuliza jinsi alivyoliona.
She said it was fantastic.
Akajibu kuwa lilikuwa zuri sana.
And I'm so pleased he never said a word about any of those things.
Na nilifurahi kwamba hakusema lolote kuhusu yale aliyodai angeyasema.
She became a friend of the church.
Alifanyika kuwa rafiki wa kanisa.
So who is in control of that little episode?
Kwa hiyo nani alikuwa anaongoza tukio hilo? Ni Mungu mwenyewe.
God. I've learned that God closes ears, closes eyes to things that shouldn't be seen.
Nimejifunza kwamba Mungu anafunga masikio na macho kwenye vitu ambavyo havifai kusikiwa wala kuonwa.
And if those things sometimes that you perceive chase you out of the church, then the problem lies.
Na yale mambo ambayo wakati mwingine unayachukulia kama sababu ya kukutoa kanisani, tatizo liko kwako.
Leave it to God.
Mwachie Mungu, yeye anajua anachofanya.
He knows what he's doing. In brotherly love to one another, loving fervently, having led one another in honor.
Warumi 12:10, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
But regarding brotherly love, you do not need that I write to you, for you yourselves are taught by God to love one another.
Katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana.
Let brotherly love continue.
Upendano wa ndugu na udumu.
Brethren and sisters in the faith, does the question arise in your heart, am I my brother's keeper?
Ndugu na dada katika imani, je, kuna swali linaloinuka katika mioyo yenu? Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
If you claim to be children of God, you are your brother's keeper.
Kama unadai kuwa ni mtoto wa Mungu, ndiyo, wewe ni mlinzi wa ndugu yako.
Yes, we are our brother's keeper.
Ndiyo, wewe ni mlinzi wa ndugu yako.
If you claim to be children of God, you are your brother's keeper.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, basi ni mlinzi wa ndugu yako.
The Lord holds the church responsible for the souls that they might be the means of salvation.
Bwana amelipatia kanisa wajibu kwa ajili ya roho za hao ambao wanaweza kuwa nyenzo za wokovu.
We are our brother's keeper.
Sisi ni walinzi wa ndugu zetu.
Wow.
Wow.
That means the worst of them, right?
Hii inamaanisha hata wale wabaya kabisa.
The great outpouring of the Spirit of God, which lightens the whole earth with His glory, will not come until we have an enlightened people that know by experience what it means to be laborers together with God.
Roho wa Mungu anayeangaza dunia nzima hata mwagwa mpaka tutakapokuwa tumewaangazia watu wajue kwa uzoefu maana ya kuwa watendakazi pamoja na Mungu.
When we have entire wholehearted consecration to the service of Christ, God will recognize the fact by an outpouring of His Spirit without measure.
Tunapokuwa tumeutoa moyo wetu wote katika huduma ya Kristo takatifu, Mungu atamwaga Roho wake Mtakatifu bila kipimo.
But this will not be while the largest portion of the church are not laborers together with God.
Lakini hili halitafanyika ikiwa sehemu kubwa ya kanisa bado sio watendakazi pamoja na Mungu.
God cannot pour out His Spirit where selfishness, self-indulgence are manifest.
Mungu hawezi kumwaga Roho wake wakati ubinafsi na kujipenda bado vinadhihirishwa.
When a spirit prevails, that if I put into words would express the answer of Cain, am I my brother's?
Wakati Roho inapokuwa hivyo, ikiwekwa katika maneno itatoa jibu la Kaini, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Wow, we have to change our attitude.
Vema, tunapaswa kubadilisha mtazamo.
There's too much of an independent spirit indulged in amongst the messengers.
Upendo wa ndugu. Kuna roho kubwa ya kujitegemea iliyoko miongoni mwa watendakazi.
This must be laid aside. There must be a drawing together of the servants of God.
Hii inapaswa kuwekwa pembeni, na wote wanapaswa kuvutwa pamoja kama watumishi wa Mungu.
There's been too much of a spirit of ask, am I my brother's keeper?
Kumekuwepo na roho kubwa ya kuuliza kuwa, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Said the angel, yea, thou art thou brother's keeper.
Malaika akasema, ndiyo, wewe ni mlinzi wa ndugu yako.
Thou shalt have a watchful care for thy brother.
Unapaswa kumlinda kwa umakini ndugu yako.
Be interested for his welfare. Cherish a kind, loving spirit towards him.
Jishughulishe na ustawi wake. Mkarimu, muoneshe roho ya upendo na hata wale wabaya zaidi, kama ambavyo unawaombea watoto wako wakorofi zaidi ya vile unavyofanya kwa wale wanyoofu.
And the worse he is, the more so. It's like you pray for your wayward children than you do for the ones that are straight. Press together, press together.
Karibianeni, karibianeni. Mungu alikusudia kwamba mwanadamu anapaswa kuwa na moyo uliofunguka na mwaminifu bila kuathirika, mpole na mnyenyekevu.
God designed that man should be open-hearted and honest, without affection, meek, humble, simplicity. This is the principle of heaven.
Hii ni kanuni ya mbinguni. Mungu aliamuru kuwa hivyo.
God ordered it so. Does this mean that we become wishy-washy and we don't rebuke sin?
Je, hii inamaanisha kwamba tusijali hata kukemea dhambi?
No.
Hapana.
We are bound to thank God always for you, brethren, as it is fitting.
Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi.
Your faith grows exceedingly, and the love of everyone to all abounds towards each other.
Tesalonike wa pili 1:3.
I think that's the perfect text to end this lecture with.
Nafikiri hili ni fungu zuri la kumalizia somo hili.
The brethren, may God give us
Ndugu zangu, Bwana atuimarishe. Amina.